Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni ya kuhusu shabiki ambaye huwa anahusika pande zote.
Yeah.
Bana, mambo vipi?
Aise poa, mambo ni mbuya.
Mzuka. Bana, umeona clip inayotembea?
E bwana, nimebahatika, nimetembea tembea, nimekutana nacho hicho kitu kina zagaa. Ni kiklipu fulani, ni shabiki fulani, lakini yeye huwa yuko pande zote.
Kinazagaa mtandaoni. Pande zote mbili.
Yeah, lakini asilimia kubwa amelalia kwa Harmonize, lakini Harmonize akizingua na yeye anamponda, anashindwa kumuelewa kweli huyu mtu.
Kwa hiyo huyu ni mchangi.
Ya, huwa ni mchangi, yani pote amelalia. Kiukweli yeye mtu anafanya vizuri huwa anamsapoti, na mtu anafanya vibaya anamwambia, e bwana, kuna kitu kimezagaa sasa mtandaoni, inaonekana kamvaa H.Baba.
H Baba.
Ya, kamvaa kwamba anaonekana kama kumtetea Konde Gang Harmonize.
H Baba si alikuwa msela wake naye
Kamtetea sana. Ya, alikuwa msela wake, lakini kamvagaa kamponda sana, akamaanisha kwamba sio kwamba inaonekana yeye kutoka labda kwa kukua chao kwa Harmonize inaonekana labda ni pengo kubwa sana.
kwa Harmonize.
Hapana, yeye anamaanisha kwamba Konde Gang bado iko vile vile, haijayumba, haijatetereka.
Haijateteleka, lakini inavyosemekana H Baba bana, kuna pesa zake zilikuwa zinaenda nyingi kule,
Yeah. Ndio zimetumika pesa na imesemekana kwamba kapoteza pesa zaidi ya milioni 60.
lazima wayumbe.
Hapana, tuweze kuchukulia sana kwa maana Harmonize hajafunguka.
Lakini hebu ngoja tukatazame shabiki huyu akizungumza kuhusu H Baba kujitoa huko kwa Harmonize.
Yeah.
Kaka Hamisi, kaka Echi. Kwanza mimi naamini wewe na Sadala hamujawahi kukaa meza moja, kwa sababu ni kati ya watu ambao wanaongoza kumchafua Sadala, wewe namba moja. Alafu unasema Mr. Mwanza. Mr. Mwanza ni PDQ, Ngosha the Don au vibana mwenye tiki ya blue. Ngosha ndio yuko verified na Mwanza yake. Kaka hauna mvuto. Wewe nafikiri unaweza ukamyumbisha Konde eh? Konde kayumbishwa na watu wangapi? Majabali mangapi? Zaidi na zaidi unamuongezea followers, maana naona ngoma imebadilika pale. Kutoka milioni 7 na laki ngapi si mpaka sasa hivi iko milioni 8. Sasa wewe Echi ndugu yangu utabakia kutangatanga na njia tu. Wewe na Sadala muwezi kukaa meza moja. Najua aslani habadani. Kwanza Sadala mwenyewe hakupendi. Katika watu ambao hawapendi kabisa hata kuwaona. Wewe.
Kama tulivyotoka kumsikiliza,
I say mambo ni ya moto.
mambo ni balaa.
Mambo ni moto.
Shabiki kafunguka mambo mengi sana.
E bwana, sasa hapo sijui itakuwaje kama ametoka kule, inasemekana kwa anatumia gharama zake. Je, labda Konde Gang itayumba kidogo kwa sababu H.Baba kwa anatumia gharama nyingi pale.
Huenda, lakini si unajua Harmonize naye anajitegemea yeye kama yeye. Afu huyu alikuwa ni chawa tu.
Ni chawa, lakini hapa anapoteza hela. Inavyosemekana yeye jinsi anavyoongea.
Hatujajua, unajua ya H Baba tusisikilize upande mmoja.
Hayo ni maneno ya H-Baba mwenyewe. Ndio.
Nitakiwa tusubiri Harmonize naye aje afunguke kuhusu hilo.
Afunguke ya kwake. Kwamba ni kweli labda alikuwa anatumia gharama nyingi.
Au sisi wenyewe tutaona nanili kampuni inaendaje, ndio tutajua kuwa kumbe kulikuwa kuna mkono wa H Baba.
Ndio. Da! Ni hatari. Mambo ni moto.
Mambo ni balaa.
Mambo ni mengi, muda mchache.
Mambo ni mengi, muda mchache. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakutokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapakuwa hewani. Ciao.
Safi Online.